Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika makange ya kuku wa kisasa. Hili pishi ni tamu sana na pia usiache kutazama mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu nitaenda kuanza kwa kumkata kuku. Huyu kuku ni nusu na ni wa kisasa kama jinsi unavyoona. Utakata kwa vipande vikubwa vikubwa ama unaweza ukakata kwa vipande vidogo kadri upendavyo. Baada ya hapo tutaenda kukata vitunguu maji. Hakikisha unakata vitunguu maji vya kutosha ili uweze kupata ladha nzuri zaidi kama jinsi nilivyokata. Baada ya hapo pia tutaenda kutumia pilipili hoho ya kijani ambayo nitakata kwa urefu urefu. Pia nitatumia pilipili hoho nyekundu ambayo pia nitakata kwa urefu urefu. Unaweza ukakata kwa staili ya kwako mwenyewe unayopenda, lakini mimi nimependelea kwa urefu urefu, inakuwa na muonekano mzuri zaidi kama jinsi inavyoonekana. Baada ya hapo pia tutatumia pilipili hoho ya njano, pia nitakata kwa urefu urefu kama jinsi unavyoona. Na pia nitatumia karoti ambayo pia nitakata kwa urefu urefu ili iweze kuleta muonekano mzuri. Baada ya hapo pia nitakwangua na nyanya mbili ambazo kwa ajili ya kupikia baadaye. Baada hapo nitainjika sufuria jikoni kama jinsi unavyoona, huyo ni kuku wetu. Na nitaenda kumchemsha kwa muda tu kidogo ndani ya dakika 3 na nitamfunua kama jinsi unavyoona. Nitaenda kumkoroga mpaka pale maji atakapokuwa yamekauka, na ninataka akauke na awe na rangi ya kahawia kama jinsi unavyoona. Ni kama jinsi unavyoona tayari hayo ni mafuta ya kuku. Huyu kuku wa kisasa anakuaga na mafuta sana. Amini kuku wa kisasa wanakuaga na mafuta. Na nitaenda kumwepua. Mimi sijapata muda wa kukaanga sana mpaka golden brown, lakini kama wewe unataka unaweza ukakaanga kaendelea kuwa na rangi ya kahawia. Baada ya hapo nitaenda kutumia sufuria hiyo, nitaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu kijiko kimoja cha chakula ambazo tayari nilikuwa nimeshasaga kwa pamoja. Pia nitaweka mafuta ili sufuria langu lisungulie, kwani mafuta yale ya kuku hayakutosha. Pia nitaenda kuweka vitunguu maji kama jinsi unavyoona, na nitaenda kuchanganya vizuri ili iendelee kuiva visungulie. Baada ya hapo nitaweka tomato paste nusu kijiko cha chakula, ama unaweza kuweka kijiko kizima, ni wewe mwenyewe kadri upendavyo. Pia nitaenda kuweka nyanya mbili ambazo tayari ilikuwa tumeshazikwangua. Nitaenda kuchanganya vizuri ili ziweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Tena kuweka mdarasini wa unga nusu kijiko cha chakula, curry powder nusu kijiko cha chakula, garam masala nusu kijiko cha chakula, binzari ya manjano nusu kijiko cha chakula, na nitaenda kuchanganya mchanganyiko huu ili uweze kuchanganyikana kwa pamoja. Baada ya hapo nitaenda kumimina maji kiasi kidogo sana kwa ajili ya kuendelea na pishi letu kama jinsi unavyoona. Na baada ya maji nitaenda kuweka karoti ambazo tayari nilikuwa nimeshazikata kwa urefu urefu kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitafunika sufuria na nitaenda kupika kwa dakika 2 ili viungo vyangu viweze kuiva kama jinsi unavyoona. Hiyo ni baada ya dakika 2. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada ya hapo nitaenda kuweka pilipili hoho zote ambazo ni kijani, nyekundu na njano. Nitaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu ili uweze kuchanganyikana vizuri. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Baada ya hapo nitaenda kuweka chumvi kama jinsi unavyoona kwa ajili ya ladha. Nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri ili uweze kuchanganyikana. Baada ya hapo nitafunika sufuria na nitapika ndani ya dakika 2 kwa moto kidogo sana, kwani viungo vyangu vilikuwa havina maji, tayari maji yalikuwa yamepungua. Nitaenda kuweka kuku ambao tayari tulikuwa tumeshamkaanga kama jinsi unavyoona. Nitaenda kumchanganya vizuri ili aweze kuchanganyikana pamoja na viungo. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea.
Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Dafrosa Charles Chale kutoka Shinyanga. Asante sana Dafrosa Chale kutoka Shinyanga. Asante sana kwa kucomment hapo chini na pia kwa kupenda mapishi yetu. Na pia endelea kutufuatilia. Na kama wewe hauja comment hapo chini, naomba comment jina lako na mahali unakotokea ili tuweze kukutaja jina katika vipindi vingine vinavyofuata. Mwanzoni kipindi naeka viungo nilisahau kuweka chicken cubes, ama unaweza kutumia chicken masala, hamna shida yoyote. Kwa mimi nilikuwa na chicken cubes nikaamua kuweka, lakini pia ukiwa na chicken masala ni sawa, ile nitakiwa uweke mwanzoni pale kipindi tunaweka viungo vingine, nilisahau tu. Na baada hapo nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Baada hapo nitaenda kuweka maji kidogo, kwani mchanganyiko wangu umekauka sana, hivyo sintoweza kuendelea kupika bila maji. Kwa baada hapo nitafunika na nitapika kwa dakika 2 ili uweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona tayari pishi letu liko tayari. Hili pishi ni tamu sana. Ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Usiache kujaribu. Ningependa kujua unapikaje makange ya kuku wa kisasa nyumbani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine mapya ya makange wa kuku wa kisasa. Kwa wale ambao wanaishi katika maeneo ambao hakuna hizi pilipili hoho za rangi rangi, unaweza ukatumia tu viungo vingine na makange yako yakawa matamu zaidi. Pia unaweza ukaamua tu kuchanganya mboga mboga za majani, I mean kama vitunguu vile vile vitunguu vinakuwa na matawi ya kijani, pia inakuwa inaleta ladha nzuri sana. Ukaweka kamchicha kwa mbali pia inakuwa ni makange mazuri sana. Lakini kama kuna uwezekano wa kupata pilipili hoho kama hizi, unaweza ukatumia na ukapika kama jinsi mimi nilivyopika. Usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili na pia waweze kuelimika kupitia mapishi mengine mapya yanayokuja na ambayo tayari yameshapostiwa katika Mapishi Food Life. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, na pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia Mapishi Food Life, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.